بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 20 mwezi wa Muharram mwaka wa 1440, katika silsila vikao vyetu hivi ya tashih al-ibadat, tulianza katika kikao kilichopita utangulizi ambao ndani yake zaidi tulizungumzia fadhila za udhu kama alivyotanguliza Sheikhuna Ahmad hafidhahullah ta'ala. Na moja kwa moja tutaanza katika kusoma risala. قال شيخنا حفظه الله: بسم الله الرحمن الرحيم. صفة وضوء النبي صلى الله عليه وسلم. روى الشيخان في صحيحيهما وغيرهما. قال في التعليق: أحمد وأبو داود والترمذي وابن ماجه والنسائي. بپokea الإمام البخاري والإمام مسلم katika sahihi zao na wengineo, Ahmad, Abu Dawud, At-Tirmidhi, Ibn Majah na An-Nasa'i. عن حمران مولى عثمان، pokea kutoka kwa Humran ambaye alikuwa ni maula wa Uthman ibn Affan, bimaana alikuwa ni mtumwa akamwachilia huru. أن عثمان بن عفان رضي الله عنه دعا بوضوء. عثمان بن عفان الخليفة الراشد ذو النورين رضي الله عنه، watatu katika makhalifa waongofu, watatu katika orodha ya ubora katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wa radiyallahu anhum. Daa biwudu'in. Qala fi al-hashiya: alwudu' bidhammi huwa al-fi'l. Ikija neno alwudu kwa dhamma, kinachokusudiwa ni kitendo cha kutawadha. Wa bilfathi alma'u alladhi yutawadha'u bihi ala almashhur fihima. Na ikija kwa fatha alwudu kama ilivyokuja hapo, basi kinachokusudiwa ni yale maji yanayotumika kutawadhia, na hii ndio mashhur katika kutofautisha baina ya ikitajwa kwa dhamma na ikitajwa kwa fatha. Na ikija kwa dhamma alwudhu, kinachokusudiwa ni kile kitendo, namna anavyotawadha yule mtu, kile kitendo cha kutawadha. Na alwudhu kwa fatha ya wao, kinachokusudiwa ni yale maji yanayotumika kwa ajili ya kutawadhia. Wa huwa mushtaqun min alwadhaa, yatokamana na neno alwadhaa. Usumia bidhalika لأن المصلي يتنظف به فيصير وضيئا أي جميلا. Imeitwa kwa jina hili kwa sababu anayeswali hujisafisha, anapojisafisha huwa mzuri. Kwa hivyo hapa imetokamana neno alwadhaa kwa sababu mwenye kuswali hujisafisha, fayasiru wadhian ay jamilan. Qala tanbih, katika hashi akataja tanbih muhimu sana, ifuatilize kwa makini. Yambaghi muraat القدر المشروع في الوضوء ومجانبة الإسراف في الماء. Yapasa kuchunga kiwango ambacho yajuzu kwa mtu kutawadhia nacho cha maji na kujiepusha na israf katika maji. Na hili ni jambo muhimu sana, atakikana atanabaishwe nalo Muislamu. Tueleweni kitu kimoja, wingi wa kujimwagia maji haimaanishi ndio kutawadha sawa sawa. Waweza kumwaga maji lita 10 lakini swala yako isisihi kwa kuwa kutawadha sawa sawa. Na aweza mtu akatawadha kwa kiwango kidogo cha maji na ikawa udhu wake ni sahihi, hauna matatizo yoyote. Kwa mtu achunge israfu katika maji, jambo ambalo limeenea sana sana katika misikiti sana. Sema sana sababu tutakaposoma hapa mtashangaa kiwango ambacho alikuwa akitumia Mtume sallallahu alaihi wasallam na sisi tunavyotumia, utaona tofauti kubwa sana. Na sijui, lakini ukichunguza mara nyingi utakuta wengi kati yetu sisi, sijui ni kama tuchukulia hii misikiti sio yetu, bimaana mtu aweza kutumia kiwango cha maji katika kutawadha ambacho lau kama angelikuwa nyumbani kwake asingefanya hivyo, ama akatumia a'azzakumullah sehemu ya kujisaidia kwa njia ya kuwa nyumbani kwake hawezi kufanya vile. Haya ni mambo ambayo yako ya laiti kama watu wangelikuwa hudhuria kwenye durusi ilmia wakafunzwa adabu na namna watu wanavyotakikana kutawadha. Tumekosa mpaka adabu za msalani. Sallallahu alaihi wasallam. Wallahu almusta'an. Mfano mmoja mdogo wa ukosefu wa adabu ni kuwa mtu anapokuja kweli anataka kujisaidia na mwenzake yupo ndani, ukamwona agota agota. Nani ambaye aona raha kukaa kule ndani? Yani kuwa ataka kuishi kule ndani? Billah alaikum, nani anaingia msalani kwa kuwa amepapenda pale ndani, ni ofisi, apenda akae tu kule ndani? Nani? Labda awe akili zake si timamu, lakini hakuna mtu yuingia pale isipokuwa kwa dharura. Sasa wewe fanya subra. Na ndio siku moja namsikia mzee mmoja, nilicheka sana. Msikiti mmoja huko majengo majengo, jamaa gota kwa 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 kwa, amwambia zunguka na mlango wa nyuma, amjibu kwa kule kule ndani, zunguka na mlango wa nyuma, naona wa mbele bado hukufai, wa nyuma. Lakini hii tabia mbovu, yani yatuonyesha ile taswira ya watu ambavyo Hawafahamu akhlaq ambazo takana Muislamu ajipambe nazo. Na mara nyingi mimi huambia watu nikimwona gota, wewe uone yuwafurahi mtu kwa hapo ndani? Nani anayetaka kukaa pale? Hakuna. Ni sehemu mtu yojisaidia iwatoka. Hakuna anayetaka kuishi kule. Huu ni mfano tu umenijia akilini. Lakini kuna mengi ambayo tuyafanya ya makosa. Na mojawapo ni hili, kuchunga tusifanye israfu na maji wakati tunapotawadha. Na hii ni tambihi muhimu sana. Fa fi sahihaini anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam kana yatawadda bil muddi. Alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akitawadha bil muddi. Mudd ni kiasi gani? Wasema almuddu mil'ul kaffaini almu'tadilataini, ni kujaza maji katika viganja viwili vya mtu wa urefu wa wastani. Bimaana yale maji pengine hayafiki nusu lita anayotawadhia Mtume sallallahu alaihi wasallam, hayafiki chupa ya nusu lita. Yani ukichukua Mtume sallallahu alaihi wasallam yatawadha bil muddi, yale maji ambayo mmoja wetu leo ayachukua asikutua peke yake. Ama mjaona mtu asikutua ameweka mikono miwili hivi ajaze maji asikutue peke yake, hajatawadha huyo, haja kuonyesha anavyoosha maguu ndio utafurahi. Miguu haioshwi kwa sababu tushakula matumbo yashakuwa makubwa mpaka kutawadha mtu hafiki kwenye mguu wake. Wengine tuko hivyo. Sasa fungua lile jifereji mpaka mwisho, kisha tia mguu kwa mbali huku na huku, aeke miguu yake, kisha ndo ashatawadha huyo. Kile kiwango alikitumia kwenye miguu waweza kutawadha watu wawili watatu, na ikawatosheleza na akabakia. Israf katika maji. Lakini kwani yeye ndo anayelipa bili ya taa? Ama yeye ndo anayelipia hayo maji kama nunuliwa? Si yake. Kwa hiyo atafanya atakavyo. Kwa nini si msikiti? Nakumbuka tukiwa Masjid Ziwani pale, sababu dawa ilikuwa ni geni sana pale, ikawa watu wafanye istihza na kila kitu ndani ya msikiti. Yani hata awamu wakija, oh, msikiti nini? Msikiti gani? Yani istihza. Siku moja ikatokea siku ya harusi, kulikuwa na harusi pale msikitini, aqd nikah, kisha mashini ya maji ikagoma. Hakuna maji siku ya harusi. Mimi naingia msikitini, mzee mmoja, jamaa, hata maji hakuna, msikiti gani huu? Si ati asema hivyo, yaweza kutokea msikiti wowote hiyo, lakini alikuwa afanya kusudi. Kamwambia mzee, hatuna uwezo, tununulie maji. Hatuna uwezo, tununulie maji. Huyo akanyamaza kimya, akaenda zake. Wewe unataka uambiwe nini? Ama ndio yale kwa msikiti, kwa kuwa wewe waswali tu, utumie unavyotaka wewe, kile maji utumie unavyotaka wewe, ukiingia ufanye utakavyo. Lakini twafanya israf jamani, wallahi twafanya israf. Siku ile utakapokosa ndio utajua kuwa ndikuwa nafanya mchezo na neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Qala wa thulutha al-mudd huwa aqallu ma warada annahu tawaddaa bihi sallallahu alayhi wasallam fi riwayatin libn Khuzaimah wal Bayhaqi. Na thuluthi mbili za mud, bimaana ile mud thuluthi mbili ipunguze tena, ndio uchache kabisa uliopokelewa kwa Mtume sallama alitawadhia nayo maji hayo. Bimaana alitawadha na kibaba na pia thuluthi mbili ya kibaba, maana chini ya hapo. Tuelewana sio?
Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi alikuwa akitumia kiwango kidogo cha maji katika kutawadha. Pengine mtu aweza kuuliza, sasa na hivi sisi tutumia mifereji, tufanye vipi? Sheikh Ibn Uthaymeen rahmatullahi alayhi katika Sharh al-Mumti' kaeleza maneno mazuri kabisa, yarejelee utayaona. Lakini maana ya maneno yake ni kuwa atawadhi kiasi cha vile alivyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika idadi, asizidishe na apunguze kule kumwagika kwa yale maji, itakuwa yatosheleza. Ingawa ukiangalia amaliyan, lau kama mtu atakuwa akifungua mfereji akichota yale maji anayohitaji kisha afunge, akimaliza kuosha ile sehemu katika sehemu ya kiwiliwili, afungua tena kidogo kisha afunga, aosha ile sehemu, wala si ugonjwa wa wasiwasi. Kwa kufanya hivyo atakuwa ametawadha kwa kiwango kinachostahiki cha maji, kinyume na wale ambao huzungumza visa vya mipira katika sehemu ya kutawadha. Hapa pia wako jana ngapi ngapi huko mfungua mfereji, tushawaona hao. Mfereji wa mwaga maji azungumza na mwenzake mpaka mwisho, wewe ushike ule mfereji ukaufunga, kaona haya, najisahau. Wewe kujisahau si wako, ingelikuwa ni kwako nyumbani usingefanya hivyo. Huwezi mwambia mkeo, tumpika nini huko mfungua mfereji? Pila basi pilau huwa ntamu tena ukitena kachumbari na nini. Utafunga mfereji kwa nini? Waogopa bili mwisho wa mwezi itakuja kubwa ya maji. Itafika, chezea neema ya Allah, itafika siku utakumbuka. Wallahu musta'an. Na siku hizi yapo mifereji, jazallahu khairan, baadhi ya misikiti, ingawa hapa kwetu sijaona, yaleza. Ukiweka mkono maji yatoka, ukitoa yale maji yasimama. Pia ile yasaidia katika kuhifadhi maji, lakini upande wa pili inatafuna stima. Kwa hiyo wakimbia huku washuka huku, hayasu bes. Sijui, lakini mimi nafikiria hivyo kwa sababu ile leza haihitaji kutumia upande wa pili umeme, na huku wajaribu kusaidia katika kuzuia maji yasipotee. Kwa hiyo kuna ile chukua nipe nikupe kiasi fulani, ingawa yaonyesha kiasi fulani kwa yale maji hayachezewi. Wallahu musta'an. Na pia si ajabu kapata mtu akatia mkono pale akauata pale ili endelee kumwagika. Usishangae ukiona watu aina hiyo. Aish tara aish rajaban tara ajaban. Allahu musta'an. قال ولهذا لما قال رجل لابن عباس كم يكفني في الوضوء أو من الوضوء قال مد. Bwana mmoja alimuuliza Ibn Abbas radhiallahu anhuma, kiasi gani cha maji chanitosheleza mimi katika kutawadha? Qala muddun, sema mud, kibaba, kiasi cha mikono miwili. Yule bwana aliposikia jawabu hilo, qala kam yakfini lilghusl, na je kuoga janaba kwa mfano kiasi gani cha maji chanitosha? Qala sa'un, sa' na sa' ni arba'at amdad, yani hizi mud zikiwa nne ndio saa. Bimaana ukishika maji kwa mikono miwili mara nne, Mtume sallama ilikuwa yamtosheleza yeye kuoga janaba. Sio mafahamu haya. Tayeb. Faqala ar-rajul, ile bwana alipomsikia Ibn Abbas akisema maneno akasema, la yakfini, kiasi hicho akinitoshelezi. Faqala la umma lak qad kafa man huwa khairun minka. La umma lak ni neno latumika katika zajar na kumkataza yule mtu kutokamana na neno alilolizungumza, kuwa neno si sawa ulivyosema, ni makosa ulivyosema. Hayo unaosema hayakutoshelezi, yalimtosheleza aliyekuwa bora kuliko wewe. Nani?
Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam. Kuna maneno mazuri ya Sheikh al-Islam napenda niyanukuu hapa min bab al-faida. Qala Sheikh al-Islam rahimahullah, wa hadha ma'a al-iqtisad war-rifq yakfi ghalib an-nas. Yani kwa iktisad, kwa ukati na kati na upole katika kutumia maji yatosheleza wengi katika watu, kiwango hiki kidogo. Wa in ihtaja ila ziyadati ahyanan lihajatin fala ba'sa bidhalika, na ikiwa atahitajiwa katika kutawadha kutumia maji kiasi zaidi mara moja moja, basi haina neno. Kwa mfano mkono wake ni mchafu sana, ahitaji maji zaidi kuosha, la bas. Lakin min fiqhi ar-rajul qillatu wulu'ihi bilma, katika fiqhi na ufahamu wa dini wa mtu ni uchache wa kuingia katika kutumia maji. Ni bimaana ufahamu wa mtu ukiwa mzuri zaidi katika namna ya kutawadha na kujua maslah ya mtu kutawadha kwa kiwango kidogo yale maji, utamuona si mwingi wa kuchezea yale maji. Na mara nyingi juhala ndio utaona wachezea maji. Ukimuona mtu kutawadha kwake pia ni kuchezea maji, basi ufahamu wake ni mdogo, na uende taratibu katika kumwambia, maana pale waweza rushiwa ngumi. Taratibu katika kumfundisha mtu kama huyo. Qala, turudi tena huko juu. Fatawadha, akatawadha Uthman ibn Affan. Fi al-hashiya qal wayajibu awalan wa qabla kulli shay'in, ni wajib mwanzo kabla ya kitu chochote kile, istihdharu niyya liannaha ruknun fil wudu, kuhudhurisha nia katika moyo kuwa watawadha, kwa sababu ni nguzo katika wudhu. Wa mahalluha alqalbu, na sehemu yake nia ni moyo. Amma talaffudhu biha famuhdathun fatanabbah, ama kuitamka nia, nawaitu fardha alwudhu'i, usema hivyo, basi huo ni uzushi katika dini, na hakuna uzushi mdogo katika dini. Yatosheleza maana yake ni kumkosoa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kitendo hicho. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakutamka wala masahaba wake. Kwa hivyo nia mahala pake ni moyoni, wala mtu hatamki ile nia. Waweza kwenda ile sehemu pengine mikono yako ni michafu, uso mchafu, miguu michafu, ukaosha hizo sehemu ambazo ni za udhu, lakini si kwa nia ya udhu, utahesabika umetawadha? La, kinachotofautisha mtu anayejiosha vile viungo na yule anayetawadha nini? Ni nia iliyoko ndani ya moyo wa yule anayefanya ibada kama ile. Kwa hiyo jambo la kwanza kabisa kabla ya kitu chochote, istihdharu niyya, nia iwe moyoni kuwa pale afanya nini, watawadha bila ya kutamka. قال كما تجب التسمية أيضا لقوله صلى الله عليه وسلم ولا وضوء لمن لم يذكر اسم الله عليه، حديث حسن أخرجه أبو داود وابن ماجه. Kisha hapa akataja jambo la pili, wajibu wa kusema bismillah. Na suala la basmala niliwahi kulizungumza hapa alhamdulillah katika darsa nzima tulipokuwa tusoma kitabu tahara ya Manhaj as-Salikin. Sheikh hafidhahullah amekwenda kwa kauli ya kuwa ni wajibu kwenda kwa bismillah, walaalla al-asah anna al-basmala mustahabba walaysat biwajib au walaysat wajiba. Huenda ikawa usawa ni kuwa basmala ni mustahab wala sio wajib.
Sio wajibu kusema bismillah. Bimaana anayewacha hapati dhambi hata akiwacha kwa kukusudia. يقول ابن قدامة رحمه الله كما في المغني: وإن صح يعني الحديث، sababu wako wanaoviona wameizungumza tofauti hadithi hii, fayuhmalu ala ta'kid alistihbab, itabebwa katika hukumu ya kukokoteza katika kupendekeza kusema bismillah, wa nafyi alkamali biduniha, na kukanusha ukamilifu ikiwa haitoletwa basmala. Bimaana ukamilifu zaidi katika udhu ni mtu kuleta nini? Basmala. ورجح الاستحباب الشيخ ابن عثيمين رحمه الله تعالى كما في الشرح الممتع. كذلك كتليا مكازو أو كتليا وزيت قوله يا استحباب الشيخ ابن عثيمين رحمه الله. Kwa hivyo kusema bismillah kabla ya kuanza wudhu ni jambo linalopendekezwa sana, mtu asiwache, asikose ajiri hii. Qala Ibn Qayyim rahimahullah, kuna faida nyingine muhimu Ibn Qayyim asema, wa kullu hadithin fi adhkari alwudu alladhi yuqalu alayhi fakadhibun wa mukhtalaqun, kila hadithi iliyotaja adhkar za wudhu ambazo husemwa katika wudhu basi ni hadithi za uongo zimetungwa. Kwa mfano, kuna baadhi ya misikiti ukienda utaona imewekwa chati ya sehemu za udhu. Katika uso kwa mfano imeandikwa Allahumma bayyid wajhi yawma tabyaddu wujuh wa taswaddu wujuh, kitu kama hiyo. Ukiosha mkono, Allahumma a'tini kitabi biyamini wala tu'tini kitabi bishimali. Ukiosha mkono kushoto, Allahumma la tu'tini kitabi bishimali, sio. Ukiosha mguu sijui asema nini. Ha? Allahumma thabbitna ala sirat. Mzee onyesha uliwaiwa haya. Pole bana. Haya. Haya. Mimi nimeona msikiti mmoja imewekwa hadithi zote zilizokuja katika hiyo ni za uongo. Wamemtungia uongo Mtume sallallahu alaihi wasallam zote. Yani ichukue hii nini kaida. Lakini kuna hadithi urongo, lakini kuna ile urongo. Chukua kaida hii. Ibn Qayyim asema wa kullu hadithin fi adhkari alwudu alladhi yuqalu alayhi fakadhibun wa mukhtalaqun, ni hadithi ya uongo imetungwa. ولم يقل رسول الله صلى الله عليه وسلم شيئا منه, na hajawahi kusema Mtume sallam chochote katika hizo hadithi. Wala allama ummatahu, wala hakufunza umma wake chochote katika hadithi hizi. Wala thabata anhu ghair at-tasmiya fi awwalihi, haikuthubutu kutoka kwa Mtume sallama isipokuwa bismillah mwanzo, wa qawluhu ashhadu an la ilaha illa Allah ila akhir alhadith fi akhirih, na ile dhikr ambayo ni baada ya nini? Baada ya wudhu peke yake ndio zilizothubutu. Ama pale katikati sijui Allahumma a'tini kitabi biyamini au dhikr kadha au dhikr, zote hizo hazikuthubutu. Tumeelewana hapo? Hii ni kaida muhimu sana, ishike, itakufaa katika maisha yako biidhnillah taala. Kwa tumeona mpaka hapa tulipofikia kile kinachompasa mwenye kutawadha mwanzo anapoanza kutawadha. Mimi nilitarajia tutakwenda haraka, lakini naona bado tujivuta. Na alhamdulillah khairan inshallah. Qala faghasala kaffayhi thalatha marrat.
Faghasala kaffaihi thalatha marrat, akaanza na kuosha viganja vyake mara tatu. Qala Ibn al-Mundhir fi al-Awsat: ajma'a kullu man nahfadhu anhu min ahli al-ilmi ala anna ghusla al-yadayn fi ibtida'i al-wudu'i sunnah. Kwa ijma' ya wanawavyuoni, kule kuanza kuosha viganja viwili katika wudhu ni sunna wala sio wajibu. Umeeleweka hapa? Tayeb. قال وصح عنه صلى الله عليه وسلم أنه توضأ مرة مرة ومرتين مرتين. Kabla kufikia hapo, katika hashia namba 4, baada ya faghasala kaffaihi thalatha marrat, akasema hapa wayuqaddimu al-yumna ala al-yusra, atatanguliza kulia juu ya kushoto, bimaana ataanza kukiosha kiganja cha kulia kwa kutumia mkono kiganja cha kushoto, kisha cha kushoto kutumia cha kulia. Lihadithi Uthman hadha fi hikayatihi anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ghasala al-yumna thumma al-yusra. Kwa hadithi hii ya Uthman aliyoeleza kuwa Mtume sallama alikuwa akiosha kulia kisha kushoto. Walima rawahu Ahmad wa ghayruhu idha labistum wa idha tawadha'tum fabda'u biayaminikum, wa 'inda Ibn Majah bimayaminikum. Mtume sallama asema mkivaa nguo kadhalika mkitawadha anzeni pande zenu za kulia. Qala an-Nawawi, kuna faida mzuri hapa ameitaja al-Imam an-Nawawi, ajma'a al-ulama ala anna taqdim al-yamin fi al-wudu'i sunnah. Kwa ijma' ya wanawavyuoni kuwa kutanguliza upande wa kulia katika wudhu ni sunna wala sio wajibu. Waman khalafaha fatahu al-fadlu wa tamma wudhu'uhu, na yoyote atakayekhalifu, bimaana akaanza kuosha kushoto badala ya kulia, akaanza kushoto kisha kulia, wudhu wake utatimia, lakini atakosa fadhila ya kuanza na kulia. Kwa hivyo kule kuanza na kulia kisha kushoto ni jambo linalopendekezwa wala sio nini, sio wajibu. Taib, kwa mfano mtu akafanya kusudi, sasa mimi leo natawadha naanza na kushoto, atapata dhambi? Naam. Ha? Atapata dhambi? Wengine wasemaje? La, hajasema afanye istiza. Asema tu mimi leo nitaanza kushoto kisha kulia. Mimi leo nataka kuanza kushoto kisha kulia. Akh mmoja sema atapata dhambi. Wengine mwasemaje? Naam. La bas. Kutopata dhambi apate dhambi. Kupata dhambi apate dhambi. Isipokuwa akiwa akusudia kumkhalifu Mtume za sallam. Lakini kusema tu kuwa mimi natawadha kulia alafu kushoto alafu kulia, hapati dhambi. Al-Imam an-Nawawi hapa asema kuwa yule anayetawadha akaanza waman khalafaha fatahu al-fadlu wa tamma wudu'uhu, ni ile fadhila tu ataikosa, ile fadhila ataikosa, lakini wudhu wake utakuwa umetimia. Lakini kwa nini uende ukafanya vituko hivyo? Manake nitasema vituko kwa nini? Utakuwa kusudia yani kuacha fadhila. Sidhani kama kuna watu wawili wa kungoja wewe, kwa mfano wawadai watu wawili deni lako, pesa zako, mmoja 100,000, mmoja shilingi 500. Mmoja basi tupatane adhuhuri bwana msikiti fulani hapa, nitakupa 100,000 zako. Yule wa pili akupigia tupatane adhuhuri hapa msikiti fulani, nitakupa 500 yako. Yule wa 500, wewe bwana ifanye fair hiyo. Ikiwa ni muda mrefu wewe wadai hiyo 500, fanya fair, nishakusamehe. Nakwenda kufuata 100,000, mimi nipate 500. Kwa nini katika dunia yako umeichagulia bora Na hapa basi ni aula zaidi. Na baadhi ya tulab ambao hawana hikma ndio mwanzo akishapata faida kama hii, badala ichukulie ni faida. Kwa mfano imetokea ninasahau, naanza kushoto kisha kulia, haina haja ya kurejelea, udhu wako uko sawa, hii ni faida mmepata. Lakini anataka kuwaonyesha watu kuwa mimi najua kama yafaa, udhu wangu utatimia, waanza kushoto, ona bwana naanza kushoto. Sasa wewe wafanya riaa, hivyo unavyofanya itakuwa ni riaa. Wallahu almusta'an. طيب, hiyo ni hashia namba 4. Nafikiri tutasimamia hapo inshallah. Kesho nitajaribu hii safha ya kwanza tuimalize adhuhuri inshallah, kisha ikiwa itawezekana kilichobakia tutakimalizia katika darsa ya asri inshallah taala. Naktafi bihadha alqadr. Wallahu taala a'lam. Subhanaka wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum. Tukimaliza inshallah tutafanya practical ya biidhnillah. Kwa ikiwa kesho tutajaliwa kumaliza, basi inshallah kesho tutafanya practically namna ya kutawadha kama alivyotawadha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Barakallahu fikum.